Ikiwa tayari imekwisha fahamika kwamba rais ajaye wa Marekani ni Donald Trump, ambaye tayari amethibitishwa kwamba ni mshindi, ikiwa amekwisha pata sasa hapa tunavyozungumza kura za uchaguzi ama electoral votes 277, akizipita kabisa zile 270 ambazo alihitajika kuzipata, na Kamala Harris mshindani wake akiwa na 224. Lakini pia Donald Trump amemzidi hata zile kura za wananchi, kura ambazo zinaitwa popular votes, akiwa nazo milioni 71.95, huku Harris akiwa na milioni 66.88. Ndio hivyo, Donald Trump anakuwa rais wa 47 wa Marekani. Kule Ukraine watu wengi sana walikuwa wanasubiria kuona itakuwaje Volodymyr Zelensky, rais wa nchi hiyo, atayapokeaje matokeo yao, kwa sababu inafahamika kwamba Donald Trump hatokuwa anamtreat Zelensky kama ambavyo kina Biden walivyokuwa wanamtreat, kwa maana ya misaada mingi ambayo anaipata katika vita vyake na Urusi. Sasa Zelensky pia amempongeza Donald Trump kwa kuandika, hongera kwa Donald Trump kwa ushindi wake wa kushangaza katika uchaguzi. Nakumbuka mkutano wetu mzuri na Rais Trump mnamo Septemba, ambapo tulijadili kwa undani ushirikiano wa kimkakati kati ya Ukraine na Marekani, mpango wa ushindi na njia za kumaliza uchokozi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Na thamini dhamira ya Rais Trump kwa mbinu ya amani kupitia nguvu katika masuala ya kimataifa. Hii ni kanuni ambayo inaweza kuleta amani ya haki nchini Ukraine kwa vitendo. Nina matumaini kwamba tutaitekeleza pamoja. Tunatazamia enzi ya Marekani yenye nguvu chini ya uongozi thabiti wa Rais Trump. Tuna matumaini ya kuendelea kupata uungwaji mkono madhubuti na pande zote mbili kwa Ukraine nchini Marekani. Tuna nia ya kupendelea kuendeleza ushirikiano wa kisiasa na kiuchumi wenye manufaa kwa mataifa yetu mawili. Ukraine kama moja ya nguvu kubwa za kijeshi barani Ulaya imejitolea kuhakikisha amani na usalama wa kudumu barani Ulaya na katika jamii ya transatlantic kwa msaada wa washirika wetu. Natarajia kumpa Rais Trump hongera binafsi na kujadili njia za kuimarisha ushirikiano wa kimkakati wa Ukraine na Marekani. Sasa ndo hivyo, yeye Zelensky ana matumaini kwamba Trump atakuwa ni rais mwema pia kwa Ukraine, tofauti na vile ambavyo wengi wanahisi kwamba Trump atamchinjia baharini, lakini yuko very positive. Sasa tusubiri pale ambapo Rais Trump akianza majukumu yake Januari mwakani 2025 atakapoapishwa, tuone sera zake katika hii vita ya Urusi na Ukraine ikoje. Yeye mwenyewe amesema kwamba itamchukua siku moja tu kumaliza hii vita. Sasa mpira uko kwake. Je, ataweza? Tunasubiri kwa hamu.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.